Sababu ni muhimu zaidi, ni kitu cha muhimu na kitu cha msingi katika kuabudu, na tusipoelewa basi hapo kutakuwa na shida, kutakuwa na tatizo zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika maisha ya mtu tunasema mtu ni nafsi, ni roho na mwili. Vitu hivi vyote hivi, hizi sehemu zote tatu hizi zinahusika katika kuabudu, zinahusika katika kuabudu. Na ndiyo maana Paulo anasema nitamwimbia na kumwabudu Mungu katika roho na katika mwili pia. Na tukasisitiza kwamba ni lazima ifike mahali uwe una uwezo wa kuhama, uwe na uwezo wa kuhama kutoka katika mwili na kuingia katika roho. Kuna mambo mengine ambayo hutaweza kupambana nayo kama utakaa katika mwili peke yake. Maana sisi tunamwabudu Mungu katika roho na kweli, lakini pia vita tunavyopambana navyo sio vya mwili tu. Tunapambana wakati mwingine lazima ujue kwamba uko katika vita vya kiroho. Wewe unaweza ukawa unagombana na mke wako au unagombana na mtoto, kumbe hapo katikati yako adui amekwisha ingia, yuko pepo tayari, shetani yuko pale. Wewe unafikiri tu ni ugomvi wa kawaida, ni ugomvi wa kawaida. Mtu mmoja alikuwa anagombana, anamtukana mtoto wake wa miaka 9. Anajua tu ni mtoto. Anamtukana, anamtukana, anamfokea, anamkamata, anashika masikio, ananyonga. Anafikiri yuko katika hali ya kawaida. Yeye alipomaliza hivyo akafikiri amemkomesha yule mtoto, lakini wakati amekaa hivi yuko anaongea, anaendelea kuongea na mke wake, maana si ameshamkomesha yule mtoto, ameshamwadhibu yule mtoto. Ameingia ndani, ameenda kuchukua kisu, amerudi, amemkuta mzee hana hili, akastukia tu kisu kinaingia, hajakaa sawa, akapigwa kingine. Ni mtoto wa miaka 9. So unaweza ukafikiri ni kitu cha yani sio kitu cha kawaida. Yani mtoto miaka 9 hata kumfunga haiwezekani, walibaki kushangaa tu. Sasa utampeleka wapi? Huyu mzee akafa. Sasa angejua ya kwamba kitu anachoshughulika nacho hapo sio mtoto, ni roho kamili. Huyo mtoto alikuwa amevaa roho ya uuaji tayari, na amekuwa mjeuri, hataki kusikia cha mtu. Yule mwalimu pia kuna nafikiri ni Bariadi, alikuwa anafikiri huyo mtoto yuko kawaida tu, lakini kwenye magazeti mliona yule mwalimu alichalangwa mapanga na kijana mdogo, na walimleta mpaka Muhimbili, sijui kama ameshatoka. Yeye alifikiri ana mwanafunzi, ana mtoto tu, anaweza kumfanya lolote, anaweza kumchapa viboko nini, lakini asijue kwamba kuna watoto wengine wamevaa roho nyingine. Na hata tunapokuwa na wanafunzi mashuleni, wewe unaweza ukakaa. Siku hizi ni kitu cha ajabu. Zamani wachawi walikuwa wazee, wazee kabisa na mvi kama mimi, ndio walikuwa wanaitwa wachawi. Lakini siku hizi hata watoto wadogo wanaweza kuwa wachawi wakubwa, tena wakakushughulikia. Wewe unafikiri ni mtoto, kumbe yeye ni mchawi mkubwa, yuko darasa la kwanza. Sasa wewe mwalimu unaingia mle mbumbumbu tu uelewi, unashangaa, unashughulikia, unapigwa pawa. Tunashughulika na mambo haya ili tupate nguvu, ili tupate kuendelea vizuri. Kwa hiyo nataka kusema ya kwamba miili yetu ni Nyenzo muhimu sana ambayo inatakiwa itumike katika kuabudu. Kwa hiyo Mungu anaiponya miili yetu. Mungu huiponya miili yetu ili tupate kumwabudu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Na mwili wako kama ulivyo, mwili wako kama ulivyo. Ndio maana tumesema ya kwamba Biblia inatuelekeza kumwabudu Mungu ni kumsujudia. Kumsujudia ni pamoja na kufanya vitendo vya mwili. Wewe huwezi ukaja hapa kwenye ibada umesimama tu kama vile mti, alafu unasema mimi namwabudu Mungu. Hata mwili wako unatakiwa kuhusika. Ndio maana lazima upigishe magoti, lazima uabudu, lazima usujudu. Yaani unaushughulisha. Sasa wewe unaabuduje? Umesimama tu. Mpaka hata huyu anayeongoza ibada unamtisha. Yaani unamwangalia tu. Umekuja unamwangalia tu. Anapiga hata kupiga makofi mpaka tukulazimishe. Tupige makofi. Na penyewe unapiga tu. Yaani wewe huo mwili wako huo kuna tatizo. Kuna tatizo huo mwili wako. Lazima ushughulikiwe na wenyewe. Na jioni ya leo lazima tushughulike na huo mwili. Maana mwili wako huo mwili huo Mungu amekupa pia ili uweze kuutumia katika kuabudu. Ndio maana tunanyosha mikono, tunapiga makofi, tunaruka kama Masai, tunafanya nini, tunacheza. Yaani wewe kumbe unangoja tu mpaka siku ya send off, mpaka siku ya kitchen party, mpaka siku fulani ndio unaimba, ndio unafurahi. Lakini ukija kwenye ibada wewe tu ni mtakatifu sana. Yaani wewe afu unakuja umetupakia na lipstick, basi umekuja unakuja yani kama vile si unaenda ndio unaenda saluni sasa, ndio unapokuja kwenye ibada hizo lipstick yako acha pale mlangoni, sijui nini nini viache hapo, unakuja kuabudu. Potelea mbali ya sambalatike, lakini unakuja kuabudu. Kumbuka mwili wako huo ni kwa ajili ya kuabudu Mungu. Na ndio maana tunahitaji tushughulike nao. Kama sio wewe, hata yule ndugu yako. Tunahitaji kuona watu ndani humu wanapoingia katika ibada wapate kuponywa, maana Biblia inasema yeye ni Mungu aponyaye. Hai, tunapomwabudu tunatakiwa tuponywe. Sio kuponywa roho, lakini tunaponywa miili yetu. Hata kama unaumwa, ugonjwa usambaratike unapokuwa kwenye ibada. Jina la Bwana libarikiwe. Na kwa hiyo katika kuanza hili somo, nataka kwanza kukuambia rudi katika mwili kwanza, maana katika roho tumekwisha anza kuona zaidi, lakini turudi kwanza katika mwili wako, tuangalie mwili wako ili ya kwamba twende sawa sawa. Biblia inasema tunatakiwa tumpende Mungu wetu kwa mioyo yetu yote, kwa akili zetu zote na kwa kila kitu tulicho nacho. Vitu vyote hivi vinahusika katika kuabudu, katika ibada. Wewe ni zana, wewe ni zana. Tunakwenda kuchambua mwili tuone ni kitu gani. Baba, ninakushukuru kwa ajili tena ya siku njema ya leo. Tunapoendelea na somo hili, tunajua ya kwamba unapenda tuone umuhimu wake na faida tunazozipata katika kuabudu, kukuabudu wewe. Maana kukuabudu ni kukunyenyekea, ni kuzungumza na wewe, ni kuwa na mahusiano na wewe, ni kutetemeka mbele zako. Ninakabidhi mikononi mwako roho, nafsi na mili hii iliyoketi mahali hapa. Hata tunapoendelea Bwana, naomba uwe pamoja nasi. Roho Mtakatifu tufundishe. Yesu Kristo jifunue kwetu, e Bwana. Asante Mungu wetu kwa sababu utaonekana katika pendo lako. Kwa jina la Yesu Kristo ninaomba. Wote tuseme amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu wetu ni Mungu wa wenye mwili. Watu wenye mwili. Mungu anawapenda watu wenye mwili. Kwa hiyo Napenda tusome tena katika Mambo ya Nyakati wa Pili. Hapo kuna kitu ambacho kimeandikwa, ile sura ya 7, ile sura ile ya 7, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ile ya 7 mstari ule wa 12 nitasoma hapa. Anasema, Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Tunapoiangalia mistari hii, tunaona Sulemani anakutana na Mungu, na si kwamba alikuwa njiani, alikuwa katika hekalu jipya ambalo tayari alikwisha kulijenga na linazinduliwa. Na Mungu anawaambia amesikia maombi. Amesikia maombi. Kumbe watu wanapokuwa wanaingia katika ile hekalu, kuna mambo ambayo Mungu anakwenda kuyafanya watakapojishughulisha kumtafuta uso wake, watakapofika mahali pale alipopachagua. Mungu amesema atafanya vitu hivi, atafanya vitu hivi. Kwanza anasema ataiponya nchi, lakini mimi bado ninasema hivi, nchi hii sizungumzi, sioni kama Mungu anashughulika na udongo na miti. Wewe unafikiria nchi imegonjwa. Naweza nikafikiria kwamba miti imeugua ugonjwa. Unaweza ukafikiria hivi kwamba labda udongo uligonjwa, au milima ilipata kuugua. Anaposema nchi maana yake nini? Biblia zingine zinaweka wazi kwamba atawaponya watu wake. Jina la Bwana libarikiwe. Ninapokuta hapa neno nchi, nisichukulie kwamba ni ardhi au mito, ni watu, watu wa nchi ile. Mungu anaposema makondeni, enyi makondeni, au no, enyi Mbezi, hana maana ya mabarabara, madaraja, hana maana ya stendi, hana maana ya fremu hizi unazoona sijui majumba. Yeye ana maana ya wewe binadamu, maana kuwepo kwako hapa ndio maana imeitwa Mbezi. Usingekuwepo isingeitwa Mbezi, wala Mungu asingeithamini, maana wewe ni wa thamani, na ndio maana uko hapa, na ile Mbezi inajulikana kwa sababu uko hapa. Wakisema nitaiharibu nchi, maana yake atakuharibu wewe, atamharibu mtu, ataniharibu mimi. Na ndio maana hata sasa hivi tu, baadaye kidogo, hata sasa hivi tu, rais akisema, dunia nzima inasema Tanzania imesema hivi na hivi. Ni mtu mmoja amesema. Anasema nchi ya Tanzania imesema mwaka huu haitalima tumbaku. Ni mtu mmoja amesema. Wala sisi hatukukusanyika pamoja, lakini ni mtu mmoja amesema. Ni mtu. Na watu Tanzania ipo hapa kwa sababu sisi tupo. Ninapoiombea nchi, maana yake ninaombea wananchi, wananchi, wenye nchi. Naombea wenye nchi, siombei ardhi, naombea wananchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anasema tukimtafuta, Mungu anasema tukimwabudu yeye, tukimwabudu vizuri, tukinyenyekea, tukimwabudu vizuri, anatuponya, anatusamehe dhambi, anatusikiliza maombi yetu, Hata ninapokuja hapa kwenye ibada niwe nimedhamiria, niwe nimeamini kwamba leo ugonjwa huu nilio nao ninakwenda kwa Mungu aponyaye. Kwa hiyo nitakapokwenda pale ninaamini kwamba ataniponya. Kwa hiyo ninapotoka nyumbani nimedhamiria, nimeamini kwamba ninakwenda kwa Mungu aponyaye. Kwa hiyo nitakapofika pale ni lazima nitajiandaa kupokea uponyaji. Mengine yote mtakayokuwa mnayafanya mimi sitakuwa na shughuli nayo. Haleluya. Siku moja wakati nimepata tangazo kwamba kuna mkutano wa Injili, mkutano wa Injili utakuwepo hapa, mkutano wa Injili utakuwepo, nikasema ala, ngoja mimi niende nikasikilize. Niende nikasikilize. Hawa wanapiga piga kelele hapa, ngoja na mimi nikasikilize. Tena siku hiyo nilikuwa nimekunywa tuulanzi. Kaenda. Na mimi nikaenda niende nikasikilize. Nimevaa koti langu usiku, kaenda nikakaa pale. Sema ngoja niwasikilize hawa na wao wenye wanapiga piga kelele hawa. Ngoja nisikie. Sasa wakati mhubiri alipoanza kuhubiri akagusa kitu cha wokovu, kwamba Yesu Kristo ni Mwokozi, anaweza kukuokoa. Hicho nikakamata. Sasa walipokuwa wanaendelea kuimba, mimi nataka kule kuokoka kwenyewe. Kuokoka kwenyewe ndio ninakutaka. Haleluya. Kwa hiyo mambo mengine waliokuwa wanafanya mimi wala sikuyasikiliza. Alipofika wakati kwamba anayehitaji kumpokea Bwana Yesu, nilikuwa hata sikuangalia kulia wala kushoto, mimi mwenyewe niliziotoka tu mara moja nikakimbia mara moja nikampokea Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Nikasikia kitu kama barafu kinashuka kwenye moyo wangu. Nikaona kwa kweli nimepokea wokovu. Kwa kweli nimepokea. Na nilipotoka pale nikaenda kimya, sikuzungumza na mtu. Pafika pale nikalala, nilipoamka asubuhi nikaoga. Alafu nikachukua pamba nikaweka kwenye masikio, nikaweka, sitaki kusikiliza mambo mengine, msije mkanichafua. Unajua wokovu wa wakati ule ulikuwa sio wa mchezo. Maana niliokoka kwa machozi. Kwa hiyo sitaki kusikia chochote, nikaweka pamba kwenye masikio. Physically kabisa nikaweka, nikaziba. Sitaki, naenda, sitaki kusikiliza. Hata salamu sitaki. Ukiniamkia sitaki kusikiliza. Maana kuna kitu kimoja tu, ni wokovu. Kwa hiyo nasubiri jioni tena kuna ibada tena. Nikaenda sema sasa niende nikaongeze tena hii wokovu hii, ngoja niende. Sasa nikifika mlangoni natoa pamba, naenda nasikiliza. Nikimaliza tena naziba tena, narudi nalala kimya. Sitaki mchezo. Na niliona ongezeko kila siku. Wokovu unaendelea kuongezeka, kuongezeka. Sasa kitu kilichokuja kunitibua akili siku ya kuombewa Roho Mtakatifu, nikasikitika. Wakaombewa watu wote, mimi sikupokea. Nikasema hii maana yake nini sasa? Hii maana yake nini? Kwa nini mimi nisipokee? Kwa nini nisipokee? Sasa wakati ule nakumbuka alikuwa ametangaza tena kwamba Morris Cerullo anakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo mimi na rafiki yangu mmoja anaitwa Benedict Marcel tukajiandaa kutoka Iringa tuje Dar es Salaam kupokea Roho Mtakatifu. Kwa hamu tuliyokuwa nayo, Roho Mtakatifu akatuwahi. Maana tulikuwa tumedhamiria kwamba tunakwenda Dar es Salaam kuombewa na Morris Cerullo tupokee Roho Mtakatifu. Nataka kusema nini? Tukajitoa hata mili yetu, tukafunga, tukaomba. Nakumbuka tukaingia polini kumtafuta Mungu. Na Mungu akaona, hata mili yetu ilishuhudia. Na ibada tulizokuwa tunazifanya sio mchezo. Tunaingia pale tunamimina mioyo yetu, tunalia, tunaomba. Sasa nashangaa wengine wanapokea Roho Mtakatifu kwa wepesi tu. Lakini Biblia inasema tutakapomtafuta, utakapojitia moyo kumtafuta, yeye atakuponya. Anaponya. Tunazungumzia uponyaji, hata uponyaji wa vitu vingine.
Lakini tuanze kwanza na uponyaji wa mwili wako. Kuna watu wanaumwa, kuna watu ndugu zao wanaumwa. Ndugu zangu, nataka kusema ya kwamba kila tunapoingia katika ibada kuna ongezeko la afya. Wakati mwingine imetokea mtu anapozidi kuja kanisani ndio anazidi kuumwa. Hata rafiki yangu mmoja akasema, tena wakati kabla hujaniombea nilikuwa nafuu kuliko sasa. Hebu angalia mambo yanavyokwenda. Shetani anavyoweza kuwabana watu. Yaani mtu ukisema hivi, ngoja niende kanisani, ndio unasikia moyo unaenda mbio, ti ti pressure, ti ti ti. Na mwingine anapoingia ndani ya ibada, yaani kosa tu aingie ndani ya ibada, moyo unaenda mbio. Hamjawaona watu kama hao? Yaani kule kuingia tu, akiingia tu kwenye ibada tayari moyo unaenda mbio, akitoka hamna tatizo. Sikiliza, hizo ni mbinu za shetani ambazo anazitumia ili aende kukunyonga. Nataka kukuambia kwamba unapoingia katika ibada, unaposhiriki kuabudu, ninatazamia kwamba afya yako ipande, afya yako iboreke zaidi. Sasa unapoona afya yako ndio inazidi kushuka, ujue kuna shida tayari. Rafiki yangu mmoja ambaye sasa hivi ni askofu mkuu mahali, nikawa nimekaa naye nyumbani. Huyu alikuwa na ugonjwa wa athma. Na ugonjwa wa athma sijui kama unaofahamu, una maluelue. Wewe unaweza ukafikiri sijui ni maroho gani. Kuna kipindi ule ugonjwa unapokuja unamvamia, unafikiri atakufa sasa hivi. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mchungaji na sasa hivi ni askofu mkuu mahali. Lakini kipindi kile wakati athma inapomjia, alianza kidogo kidogo, akapata madawa mengine ya kuvuta, anavuta. Baadaye madaktari wakamwambia sasa, ili dawa iwe inaingia vizuri, huu unaweka kwenye kiko. Kwa hiyo anaweka kwenye kiko, anavuta. Kumbuka yeye ni mchungaji ameokoka. Baadaye ikaonekana au anadungwa sindano. Kwa hiyo wakamtafutia syringe, zile sindano awe anajidunga mwenyewe. Anapoona dalili kabla hajafika hospitali, first aid, anajidunga mwenyewe sindano. Ti ti. Sasa nikakaa naye nyumbani, nikamwambia mchungaji, hizi hali vipi? Sema hizi hali bwana, mimi wanashangaa. Hasa nikiingia kanisani ndio nasikia kabisa kifua kinakuwa kizito. Ala, nikamwambia unasemaje? Asema nikiingia kanisani ndio nasikia kifua kinakuwa kizito. Nikamwambia sasa hivi unaweza kuniambia hii athma huwa inakuja wakati gani? Akaniambia huwa ina majira yake. Nikamwambia ehe, sasa bwana usirudi nyumbani, tukae hapa hapa kwangu kwanza, uhamie hapa manyumbani, tuisubiri hiyo athma. Tukaisubiri hiyo athma katika kipindi kilichoamuliwa, haikuja. Nikamwambia unaona sasa hii athma ina akili hii. Kwa hiyo siku moja tukasema sasa wiki hii tuamue kitu kimoja. Mungu wetu ni Mungu aponyaye. Ni Mungu aponyaye. Yesu alipigwa mijeledi na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Mistari yote hii tunayo. Sasa tukaingia kwenye chumba, nikafunga mlango kwa ufunguo, na ufunguo nikauchukua mwenyewe. Alafu nikamwambia sasa mchungaji, leo ni kufa na kupona. Humu humu ndani mtu anaenda kufa au kupona. Akaniambia una mali gani rafiki yangu? Sema leo hii sasa tuite ile athma ije. Tuite athma ije. Tuieleze hiyo athma. Mchezo athma inaofanya humu ndani ya mwili wako hatuutaki leo hii. Sasa akaniambia kwani utafanya? Sema wewe tulia. Nikaenda nikachukua kitabu cha nyimbo za wokovu vyapo, nikaja nacho pale kap, nikachukua Biblia tap, nikaiweka pale tap. Nikamwambia sasa bwana, tukae chini tuanze ibada sisi hawa wawili. Ibada hiyo tuianze saa hizi.
Haleluya. Yeye alifikiri ni utani. Tukaanza kuimba, tulipomaliza tukaanza kuabudu, tukamimina mioyo yetu kabisa kama vile tuko kwenye ibada. Roho Mtakatifu, Roho aliposhuka, ile athima na yenyewe ilikuja, na tukawa na nafasi ya kuiambia iondoke kwa jina la Yesu na kuiambia iage. Nataka kukuambia hivi, huyo mchungaji askofu siku moja nitamleta hapa, lakini saizi ni miaka 28 tangu tumefanya hiyo ibada. Yuko hapa Dar es Salaam, ni askofu mkuu, ananiambia athima hajawahi kuiona, iliondoka kwa kaibada hako kama masaa yalikuwa mawili, tulifanya ibada ya kufa na kupona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wengine wako hapa ambao walikuwa matasa, nikawaambia jamani, twendeni mahali fulani tukafanye ibada ya kufa na kupona. Twende tukafanye ibada, twende tukafanye ibada. Si wako hapa, si wanaweza kushuhudia? Si Mungu akatoa majibu? Jina la Bwana libarikiwe. Si wakatupata na watoto? Inawezekana tukaenda isitokee, lakini majority, karibu sehemu nyingi, Mungu anaponya. Mungu anaponya tunapokuwa kwenye ibada. Mungu anaponya tunapokuwa kwenye ibada. Tunapokuwa kwenye ibada Mungu anaponya. Mungu anarekebisha miili yetu. Biblia inatuambia hapa ya kwamba tukimnyenyekea, tukimuita, yeye anatuponya. Watu wangu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao, nami na kuiponya nchi yao, na kuwaponya nchi yao. Yawezekana ukawa na shida, lakini kama tutatengeneza mambo yetu vizuri, tukafanya ibada, uponyaji ni garantii. Kama hujapokea uponyaji, endelea kutengeneza mambo yako moja baada ya jingine. Yawezekana ikawa ni wewe, kama ni utasa, yawezekana ikawa ni wewe au mume wako, iko shida mahali, endelea kutengeneza, endelea kutengeneza. Wanaume wengi wamekuwa wakiwasusia wake zao, wanadhani kwamba ni wake zao tu, lakini na wewe mwanaume, na wewe unaweza kuwa tasa vile vile, waweza kuwa unasababisha matatizo yatokee. Kwa hiyo wakati mwingine tunatakiwa kuwa kitu kimoja, kushikamana pamoja ili kutokee uponyaji. Lazima tushikamane pamoja. Hawa wanaagizwa. Kwa nini itatokea? Maana Mungu atakuwepo pale. Mungu atakuwepo pale. Na Mungu ni Mungu wa Mungu, ni Mungu wa wenye mwili. Na yeye amesema mimi ni Mungu aponyaye. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Yakobo sura ya 5. Yakobo sura ya 5 mstari wa 13 mpaka 18 anasemaje hapo? Msomaji, hebu naomba usome hapo. Soma hapo. Yakobo 5:13.
Yakobo 5:13 Biblia inasema, mtu wa kwenu akipatikana na mabaya na aombe moyo wa kuchangamka,
Ehe. Aombe kwa moyo wa kuchangamka,
na aimbe zaburi.
Aimbe na zaburi.
Mtu wa kwenu amekuwa hawezi, na awaite wazee wa kanisa, nao wamwombee na kumpaka mafuta kwa jina la Bwana.
Hawezi, ehe. Ehe.
Na kule kuomba kwa imani kutamponya mgonjwa yule, na Bwana atamwinua, hata ikiwa amefanya dhambi atasamehewa.
Ndio. Atasamehewa. Endelea.
Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinye, na mvua haikunya juu ya nchi muda wa miaka 3 na miezi 6. Akaomba tena, mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapozungumzia jambo hili hapa, kuna shida hapa huyu mtu amepata. Na kwa nini Biblia inasema mtu amekuwa hawezi?
Awaite wazee wa kanisa. Kwa nini anasema awaite wazee wa kanisa? Kwa nini asiseme awaite wapendwa? Kwa nini asiseme awaite watu wangu wa Mungu? Anapozungumzia wazee katika nyakati zile, wazee ilikuwa inajumulisha makuhani, watu wenye huduma waje pale. Wakifika pale nyumbani kwake, hawatakuja kufanya kitu kingine, watakuja kufanya ibada, watakuja kufanya maabudu pale. Huwezi ukawaita wazee alafu ukaanza kufanya mambo ya mchezo mchezo. Hapa wazee wa Israeli ulikuwa sio mchezo. Huwezi ukamuita mzee huyu aje tu hivi. Tena Biblia inasema atakuja na mafuta, atampaka mafuta. Kwa hiyo kutakuwa ni maombezi ya aina yake, kutakuwa na ibada pale. Na ndio maana hata mama yake Petro, Yesu alipofika pale kulikuwa na ibada na akamponya homa aliyokuwa nayo. Sasa kuna watu wengine wamekuwa na kiburi. Yeye anaumwa, anaumwa kabisa, yuko hoi. Alafu anakaa. Anasema hivi, anasema wenyewe wakitaka waje, kwani mimi naumwa. Anakaa, analala na kulala, anajifunika na blanketi. Sasa Biblia inasema uwaite wazee. Wewe huwaiti, wewe eti umekaa. Yaani unasema hivi, hata tukipigia simu siku ya Jumatatu, Bwana mbona hukuja kwenye ibada? Sema, si nyinyi wenyewe sasa, mimi nilikuwa naumwa. Ala. Sasa ulikuwa unaumwa ndio ufumbuzi kwamba ulale? Sema, nilikuwa siwezi. Nilikuwa siwezi, niliona nipumzikepo. Niliona nipumzikepo. Biblia inasema mtu wa kwenu amekuwa hawezi, awaite wazee. Yeye mwenyewe ni jukumu lake awaite. Na Biblia inatufundisha vizuri sana. Na sehemu zingine anasema hivi, uwakaribishe wageni. Katika kuwakaribisha wageni, ukiwakaribisha wageni, kuna watu wengine wamewahi kukaribisha na malaika na wakabarikiwa, lakini wewe unalalamika, unasema hawaji kunitembelea. Mbona hawaji kunitembelea? Mbona mimi hawaji kunitembelea? Biblia inasema uwakaribishe. Sasa wewe kama hujanikaribisha mimi nitakujaje? Nijilete tu. Nikija nakuta haupo. Sasa Biblia inasema ya kwamba waite wazee waje. Wakifika pale unawaeleza umekuwa huwezi. Sasa hapo wao watajua, watakwenda kutengeneza ibada pale, watakwenda kuabudu. Na wakati wanaendelea, wakati ibada inaendelea nyumbani kwako, wakati maabudu yanaendelea, uponyaji unashuka. Na Biblia inasema hawa lazima wawe serious, wanaomba kwa bidii, wataomba pale, wataomba kwa makini. Biblia inaniambia kwamba na kule kuomba kwao, wewe hata kama umefanya tu dhambi, hata kama ulifanya fanya tu tujitu, utasamehewa. Kwa hiyo kuna shughuli ambayo inafanyika ili mwili wako ukae sawa. Mwili wako tunauhitaji ili ya kwamba upate kumtumikia Mungu. Hatumtumikie Mungu katika roho peke yake. Mwili wako ni wa muhimu sana. Usikae mgonjwa gonjwa ukakaa na kaugonjwa kako. Mimi na kaugonjwa kangu. Una kaugonjwa kako eh? Mimi bwana nina kaugonjwa kangu. Sasa utamtumikiaje Mungu? Kaugonjwa kako wako kwa jina la Yesu kaondoke, ili upate kumtumikia Mungu. Kuna mwingine hata tukimwambia piga magoti, anasema yani magoti ni kazi kuyakunja. Nakwambia mgongo huu unafanya kichi kichi kichi. Yani mgongo una shida, una shida. Kwa hiyo hawezi. Nyanyua mikono anasema yani mikono sasa ilisha kufa ganzi. Kwa hiyo ukimwambia sasa hebu muimbie Bwana, tonsils. Kwa hiyo tonsi, yani sauti haitoki maana ana tonsils au mafindofindo. Kwa hiyo sasa mgongo unauma, mikono na yenyewe hawezi kuabudu.
Miguu hawezi kupiga magoti. Miguu hawezi kupiga magoti. Sasa haka kamtu haka ni kamtu ka namna gani? Haka kamtu haka kanahitaji Mungu akatokee kaponywe. Jina la Bwana libarikiwe. Tunapokuwa kwenye ibada tunahitaji kuona uponyaji unamwagika kwa watu. Miili yao inaponywa, inaguswa. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu aanze kutembea vizuri, aanze kufanya fanya, awe na afya njema, aweze kumwabudu Mungu vizuri. Jina la Bwana libarikiwe. Si unakaa kidogo tu tumbo linauma, unataka kwenda kuhalisha. Yaani tu ukikaa kidogo tu humu ndani tayari unataka kwenda chooni kukojoa. Sasa wewe hiyo shughuli ya mwili wa namna hiyo tuifunge, tufunge lijamu, tufunge speed governor kwenye mwili wako. Mungu tunayemwabudu ni Mungu aponyaye. Jina la Bwana libarikiwe. Usibaki na mwili mkweche mkweche, mwili ulioathirika kila wakati. Ifike wakati uponywe. Ndio maana anatoa maelezo. Eliya alikuwa mtu kama sisi, aliomba mambo makubwa yakatokea, na alikuwa katika ibada. Kwa hiyo na wewe zama, endelea kuzama. Biblia inatuambia kule katika Mambo ya Nyakati, utakapoelekeza moyo wako kwenye lile jengo. Nataka kukwambia jengo hilo sasa, maana sasa hatuhitaji kwenda Yerusalemu, lakini nataka kukwambia hivi hilo jengo ni nini sasa hivi. Nataka kukwambia sasa hivi hilo ni jengo. Jengo ni nini? Wakorintho, tuende kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 3 mstari wa 16. Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 16. Kule Mungu alikaa katika jengo, alikaa katika hekalu, na sisi saa hizi hatuna nafasi ya kwenda Yerusalemu. Kwanza wengine hatuna visa na nauli hatuna, hatuwezi kwenda huko sisi, hatuwezi kwenda huko. Na napozungumzia hekalu sizungumzii hili jengo. Hili jengo Mungu hawezi kukaa humu. Mungu wetu ni Mungu wa thamani mkubwa mno, sio rahisi akakaa hapa ndani. Kwa hiyo Mungu wetu anakaa mahali tofauti sana. Soma 3:16 na 17.
Biblia inasema, Wakorintho wa kwanza sura ya 3:16 anasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ndiyo.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hayo Mungu anakaa nasi, anakaa ndani yetu. Na tunapozungumzia anakaa na wewe, tuwe wa kweli. Hakai na roho yako, hakai na nafsi yako peke yako. Na Biblia inasema mili yetu ndiyo hekalu. Sasa kama mili yetu ni hekalu ambayo Roho wa Bwana anakaa ndani yetu, inakuwaje huyu Mungu akae kwenye hekalu lenye nyufa, hekalu lenye kasoro kasoro? Kwa nini anakaa? Kwa nini Mungu akae astarehe, akae kwenye nyumba mbovu na vuja, nyumba inayopeperusha vumbi, nyumba ya hovyo? Nikisema hivi, nataka kuzungumza na mwili wako. Mwili wangu ni hekalu la Mungu. Kwa hiyo Mungu kama anakaa kweli, kama anakaa ndani yangu, lazima kuna matengenezo. Anahusika na repair, anahusika na kuboresha mahali anapokaa. Yeye ndiyo ambaye anahusika. Ninahisi kuna shida moja. Mungu yawezekana hakai ndani ya watu. Sasa, na ndiyo maana shida inaweza kutokea. Lakini wakati ule tunasema hivi, haya mahekalu, haya mahekalu, haya mahekalu haya, hii mili yetu inapokusanyika pamoja, ndipo tunafanya ibada. Ibada inafanyika ndani ya hekalu. Kwa hiyo tunaunganisha hii, wewe ni hekalu na mimi ni hekalu, tunakuja humu ndani.
Roho anatembea, anatembea. Roho wa Bwana anatembea. Wewe ni hekalu la Mungu, unakuja na Roho. Ndio Biblia inatuambia kwamba wewe una zaburi, mwingine ana tenzi. Kwa hiyo yani tuko hapa kufarijiana. Mahekalu yamekusanyika pamoja yakiwa yamejaa Roho. Kasoro inaweza ikajitokeza kama unafikiri Roho huwa anakuja kutembea. Anakuja tu mara moja vap, afu anaondoka. Kuja tu vap, anaondoka. Hivi naona kama tunamsumbua sana. Kuna kipindi naanza kuwaza hivi, kwa nini tumsumbue? Ndugu mmoja ambaye alikuwa anasafiri kila mara kutoka hapa Dar es Salaam kuja Mbeya, akaniambia huyu mzee akawa kila wakati akija anakuja kwa train. Kila akija anakuja kwa train, anakwenda kumpokea. Nikamuuliza, kwa nini mzee wewe kila mara unatumia treni? Akasema, mwanangu, nataka nikwambie siri moja. Mimi sitaki kumsumbua Mungu. Kwa nini? Sema, haya mabasi yanavyokimbia tena ni mabati mabati tumepesi. Si ni kumsumbua Mungu anilinde. Kwa mimi huwa najisafiria na treni. Sitaki kumsumbua nani? Mungu. Nikaona sasa huyu mzee ana akili sana. Kwa sababu kwa kweli wakati ule mabasi hapa yalikuwa yanatumia masaa 8. Ukiingia tu unauma meno, unakaa pale. Unamuomba Mungu, Bwana Yesu nakuomba unisaidie. Gagala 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 gagala. Sasa yeye huyu mzee akaona kwamba ni kama anamsumbua Mungu. Afadhali tu atembee kwa treni, anakaa raha. Hakuna sababu hata ya kumuomba Mungu, maana kwa kweli ukiingia kwenye treni mwendo wenye kakacha kakacha kakacha, yani wala huna haja ya kumwambia Mungu naomba unilinde, maana mpaka treni lije lianguke hapo kwa kweli kuwe na mkono wa mtu. Sasa nahisi kuna watu wanamsumbua Roho Mtakatifu. Kuna watu wanamsumbua Roho Mtakatifu. Wanapokuja humu kanisani wanamwambia Roho Mtakatifu shuka, anashuka. Anakaa masaa kadhaa wanapokuwepo hapa kanisani, masaa labda matatu hivi. Wakitoka tu pale stendi tayari Roho Mtakatifu amemwacha, wanaingia wanaendelea na mambo yao. Wakifika nyumbani ndio kabisa. Alafu tena siku afadhali sasa nimewakomesha, nikamwambia siku 100 kila siku mwe mnakuja. Sasa wengine siku mpaka Jumapili tena nyingine. Akifika pale ndo, Bwana ninakuomba, asante Bwana Yesu nakushukuru Bwana Yesu. Basi Roho Mtakatifu naye anashuka tena. Wakija tena hapa kanisani wanabubujika. Wakimaliza tena wanaondoka. Roho Mtakatifu anaondoka. Roho Mtakatifu Biblia inasema anakaa ndani yetu. Hatoki, hapaswi atoke. Na ili asitoke lazima tuwe ni watu wa ibada, tu watu ambao tunamwabudu Mungu, iwe hapa kanisani, iwe nyumbani, iwe njiani. Wewe ni mtu wa ibada unayemcha Mungu. Sasa yule mtu yule mwingine anaitwa ugonjwa, atakapokuwa anakunyemelea, anataka kuja kuingia, maana hapa anayekaa ni Bwana Yesu. Biblia inasema katika Yohana kwamba tukimpokea Yesu, yeye anamkaribisha Roho Mtakatifu, alafu anamkaribisha na Mungu Baba. Kuna Mungu Baba, kuna Roho Mtakatifu na Yesu Kristo, Roho wa Kristo na Roho wa Mungu, na vyote vinakaa kwako. Sasa huu ugonjwa mathalan malaria, unakuja hodi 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 nani hodi Emmanuel hodi hodi hodi. Si huwa wakati unafikiri ugonjwa unaingia tu hivi hivi. Wewe unapigaga hodi, unajisikia panakuwa kama kautamu utamu, kautamu utamu, ka kichwa kana umauma kidogo. Yaani unapiga hodi. Sasa usipoangalia, ukifungua mlango tu mwe, tayari ameshaingia. Lakini ujue Yesu kama yumo ndani, atakapofika tu Kumbe kuna mtu hapa. Maana ni kama vile alitaka kuvamia mke wa mtu, anakuta Bwana yumo mle ndani. Asema, nilikuwa nawasalimia tu, nilikuwa nawasalimia. Anaondoka mara moja. Lakini sasa wewe malaria anakuja, hodi hodi, mpaka anaingia anakaa na wewe, anasema bwana rafiki yangu, yani mpaka anaingia kabisa, anakaa pale, unajifunika na blanketi, malaria. Sasa katika jina la Yesu Kristo, sisi tunaye Mungu aponyaye. Haleluya. Watu hao wakagundua kumbe anaingia kwenye ibada, ongeza, ongeza moto, ongeza moto, ili ya kwamba kama Yesu ameondoka siku hiyo, kama Roho wa Bwana ameondoka, basi arudi. Maana hapa kuna watu wanataka kuvamia. Ndio maana wale watu wanaokaa miji iliyoendelea wanakuwa na security, wanakuwa na ulinzi, alamu. Kwa hiyo na kuna kamera ambazo zinatuma taarifa. Kama mtu amekaa ndani anaona kuna watu wamejifunika funika maninja, wamejifunika wanataka kuvamia, zile kamera zinaonyesha. Yeye anabonyeza tu kitufe pale, tayari polisi wameshafika. Sisi tuna uwezo wa kuingia katika ulimwengu wa roho katika maombi, tunabonyeza, malaika wanashuka, yani utisho unakuja, malaria inaondoka, corona. Oho, corona ndio kabisa. Nini? Ukimwi. Sasa kama ni corona au ukimwi, unabonyeza mara mbili ili yaje majeshi. Jina la Bwana libarikiwe. Maana sasa kumbe hawa wanataka kufanya utani. Ndugu zangu, tusifanye utani. Biblia inasema kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Kazana, kazana, shikilia. Ingia katika maombi ya kuabudu mara kwa mara. Omba na kuambia hivi, hiyo homa, hiyo malaria, huo ugonjwa utaanza kukimbia moja, hatua moja baada ya nyingine. Watu wanasema kuingia ni lakini kutoka ni vigumu. Hakuna, unatoka mara moja. Ndugu mmoja akawa anasema kwamba mimi mchungaji nimeokoka, lakini naona kama vile hamu ya sigara, kama naona kuna hamu ya sigara inanijia. Kwa hiyo naomba labda niwe nanunua bazoka au niwe nanunua pipi natafuna tafuna. Sasa we, Yesu anapokuokoa Bwana ni pap pap. Hakuna kuokoka kidogo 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 kidogo. Kwa namna hiyo mimi siutaki. Sitaki, mimi nataka niokoke moja kwa moja. Kama ni uponyaji, tunahitaji uponyaji wa papo kwa papo. Hakuna cha kusema oh, mchungaji sasa nimepata nafuu. Hapana, ni papo kwa papo. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anasema anaponya, sio kuponya pole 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 pole, kama vile unakunywa dozi. Unakunywa dozi kidogo kidogo, mbili mara tatu, unajisikilizia. Unasema Bwana Yesu nakushukuru kwa jina la Yesu, naomba wewe ugonjwa uondoka. Lakini ukitaka uondoke tu pole pole, hata Jumamosi ifike. Yaani hivi wewe unavumiliaje jamani? Kama kuna shida, kama ni roho ya umasikini, kama ni roho ya umasikini nataka iondoke sasa hivi. Yaani mimi siwezi kuvumilia changamoto, tatizo, maana kwa kweli ufumbuzi upo. Kwa jina la Yesu tunapona. Haleluya. Hivi wewe unasema kwamba mchungaji, ila haka kaoma, ngoja tu kaachie, ngoja kaachie kwanza mpaka mwezi ule mwaka mpya. Hapo kwa kweli kakifika mwaka mpya, basi hapo naona nitakuwa nimepona kabisa kabisa. Wewe sikiliza, tunahitaji uponyaji wa papo kwa papo. Jina la Bwana libarikiwe. Usibaki unatoa muda wako yani eti kamda fulani. Hamna. Yeye anaponya. Imeandikwa full stop, anaponya. Hakuna cha kusema pole pole. Jina la Bwana libarikiwe. Tukiangalia katika kile kitabu cha Warumi sura ile ya 8 Hebu tujikumbushe kidogo hapo. Warumi sura ya 8. Tuende tukafanye ibada hapa. Tuende tukafanye ibada hapa. Tukafanye ibada hapa. Tukafanye maabudu hapa. Tuone Roho wa Bwana anashuka, Roho wa uzima, Roho wa uponyaji. Kwa sababu tunahitaji miili yetu iwe safi, iwe kabisa imara, tayari kwa kuabudu. Sura ya 8, ndugu mmoja asome mstari ule wa 9. Sura ya 8 mstari wa 9.
Biblia inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamfuati mwili, bali mwaifuata Roho. Lakini mtu awaye yote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo si wake. Na Kristo akiwa ndani yenu, mwili wenu umekufa kwa sababu ya dhambi, bali roho yenu i hai kwa sababu ya haki. Lakini ikiwa Roho wake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu ili katika hali ya
miili yenu iliyo
miili yenu iliyo katika hali ya kufa kwa Roho wake anayekaa ndani yenu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Biblia inapotumia neno hili ikiwa, maana yake kuna uwezekano wa watu kukaa bila Roho wa Kristo. Kuna watu wanaweza wakaishi bila kuwa na Roho Mtakatifu. Ikiwa Roho wa Kristo anakaa ndani yako, wewe ndio Mkristo na unaongozwa na Roho. Ninajua ya kwamba unaweza ukasema wewe unamwabudu Mungu ukiwa katika roho tu, lakini hapa Biblia inaonyesha wazi kwamba hata mwili wako unahusika. Na watu wamekuwa na shida ya kufanya tu dhambi dhambi. Mtu anafanya fanya vidhambi dhambi. Sisemi kwamba wale ambao wanaumwa wana dhambi, lakini nataka kukuambia hivi, dhambi inaweza ikasababisha shida hata katika kanisa. Kanisa likachafuka likanuka, na Roho Mtakatifu akatuhama, Roho Mtakatifu akaondoka, maana watu wenye tudhambi dhambi wamezidi. Nataka kukuambia hivi, jitakase, chukia dhambi, maana Biblia inasema tukitaka kumkaribia yeye ni mtakatifu, lazima na sisi tujitakase kama alivyo yeye. Roho Mtakatifu ni mtakatifu. Kwa hiyo lazima utafute utakatifu, na utakatifu sasa ndio tunasema utakatifu ule unaanzia katika roho na unaambukiza katika mwili. Mwili wako Biblia inasema umekufa kwa ajili ya dhambi. Inakuwaje unakuwa hai tena? Mwili wako unakuwa hai kwa ajili ya dhambi. Ndio nilipambana na watu fulani. Watu fulani wakaleta sheria kanisani, wakaanza kusema wanawake wasiruhusiwe kusuka nywele wala kutengeneza nywele. Kwa nini? Tunapowaangalia tunapata tamaa. Nikamwambia le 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 le, nyinyi ndio wadhambi wakubwa. Mmefika hatua kwamba unapomwangalia mwanamke kwa sababu amesuka nywele, kwa sababu ametengeneza nywele, tayari unawaka tamaa. Sasa wewe hujaokoka kabisa. Nikapambana nao. Hivi ifike mahali nikimwangalia tu mwanamke amesuka nywele tayari ninawaka tamaa, nimeokoka au sijaokoka? Mwili huu katika jina la Yesu Kristo lazima ufe. Lazima nimuone huyu mwanamke kama dada yangu. Na hata wakati mwingine mimi huwa nasema hata akikaa bila nguo nimwangalie tu. Kwani nani alikuambia kwamba wewe ukimuona hivyo ndio unawaka tamaa? Hasa wanaume, ndugu zangu, nataka kuambia hivi, mwili wako ni hekalu la Bwana, wala usiutumie kwa mambo ya dhambi.
Acha kuwa unawazawaza tu kwamba mwili wako ni kwa ajili ya kufanya mambo kama yale. Mwili wako uko hapo kwa ajili ya ibada. Na wewe mwanamke, unapomwona tu mwanamume uanze kufikiria huyu atanioa, huyu atafanya. Nani alikwambia mwili wako umeumbwa kwa ajili ya ibada? Biblia inasema Yesu Kristo na Mungu Baba na Roho Mtakatifu wanafanya makao ndani yako, wanakaa ndani yako. Na sasa ikija kutokea kitu kama hicho, Biblia inaniambia kumbe mwili wako unahuishwa. Kuhuishwa maana yake kurejezwa, kufanyika upya tena. Kama nilikuwa kijana, Biblia inasema nafanywa upya kila siku. Mwili wangu hauchakai, maana yuko Roho Mtakatifu ndani yangu. Nywele zangu zijapokuwa nyeupe, lakini mwili wangu hauchakai, hauchoki katika swala la kumwabudu Mungu. Hapo sisi sote ni vijana. Hebu nataka kukuambia kwamba hebu mkaribishe Roho ili akae ndani ya mwili wako, alafu tuone kama mwili wako hautauishwa, tuone kama ugonjwa ule utabaki, kama utabaki. Lakini hebu zama, zama, mkaribishe Yesu, karibisha Roho wa uzima, karibisha Roho aliyemfufua Kristo. Ataiuisha na mili yenu iliyo katika hali ya kufa, mili yenu iliyo katika hali ya kuharibika, iliyo mili yetu iliyo katika hali ya kuelekea kufa kufa, inahuishwa tena. Bwana kutokea kuuishia mwili wako. Jina la Bwana libarikiwe. Mwili wako ambao unagonjwa gonjwa, ambao unagonjwa gonjwa, kila wakati tunataka kupeleka gereji, kumbe tumepata dawa. Dawa yenyewe ni kuzama katika ibada kila wakati. Kutana na Roho wa uzima, kutana na Yesu Kristo. Roho wa Bwana akutembelee, atembee tembee katika mwili wako, aangalie, akanyage kanyage hapa, akikuta hapa akapanguse, apige teke vinyamkela, aangalie viuchomi vichomi, apige teke, aangalie hapa kuna panya, topa. Yaani mimi nikiwa nyumbani kwangu bwana ni shughuli. Nikiwa na wakati mwingine nachukua rungu, na nikichukua mende, nikimwona mende fyo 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 fyo, nikimwona panya naambia wewe na. Au wewe nyumbani kwako namna gani? Ukiwa nyumbani kwako ukimwona panya unasema karibu tuko hapa watu naishi hapa. Panya, mende, inzi, sisimizi, wote hao unawafagia, unawaondoa. Alafu unachukua na dekio, una deki, una deki, una deki, unakaa salama. Si ndivyo unavyofanya? Yesu akiwemo ndani ya mwili wako, yuko macho, yuko macho, yuko macho, yuko macho Yesu, yuko macho, yuko macho, yuko macho Yesu. Mwili wangu ambao uko katika hali ya kufa, Yesu anasema atauhuisha. Kama utakufa itakuwa ni uamuzi wake yeye. Ameamua sasa anahama, anahama katika mwili huu, na sisi sote tunahama pamoja. Maana sasa wakati ule mimi nitakuwa nimebaki nafsi na roho peke yake, mwili ninauacha sasa, tunauacha kwa salama. Haleluya! Sisi sote tunaelezana sasa, mwanangu, tunahama, huu mwili umechakaa mno, uko beyond repair, yaani hauwezekani tena kufanyia matengenezo. Inabidi tuhame twende katika makao mapya. Tunafunga vilago wote pamoja na Bwana Yesu wangu na Mungu wangu. Tunaliacha hili limwili, maana limechoka, limechakaa mno, tunaliacha. Lakini wakati huu bado tungalipo katika dunia hii na Yesu wangu, lazima tuelewane, kituweke na bajeti katika siku ya leo. Tunakwenda kuutengeneza mwili huu, tunakwenda sasa kuuisha, tunakwenda kuboresha ukae sawa. Tunayo shughuli kwa ajili ya mwili huu. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ikiwa kama kuna mtu Au kama kuna mtu mwingine nje yako ambaye unamjua ya kwamba anasumbuliwa katika mwili, jioni ya leo hebu tufanye kaibada ka uchokozi, kaibada ka kweli, kwamba huyu mtu apokee uzima, aboreshwe, mwili wake uhuishwe, mwili wake uwekewe immunity tena. Yesu Kristo auguse tena, ili ya kwamba mwili ule ukapate kufanyika kwa hekalu zuri, ili aendelee kulitumia tena. Sisi tuko mahali hapa kufanya ibada. Biblia inasema tutakapokuwa kwenye ibada, tukinyenyekea, tukimtafuta kwa uso wake, yeye atatuponya, atatusamehe hata na dhambi zetu. Ni kukaribishe kwenye ibada ya dakika chache hii, tumwabudu Mungu, alafu tuombe kwa ajili ya miili yetu iliyo katika hali ya kufa, ili uishwe tena. Mwingine mkono unauma, mwingine kiuno kinauma, mwingine matiti yanauma, mwingine mgongo unauma, mwingine miguu inawaka moto, inawaka moto kama salimia. Shangazi yangu akasumbuka sana na ugonjwa wa miguu, akanunua salimia, anafanya hivi, anachua, haiwezekani. Akaamua sasa, akafikiria yeye, akafikiria tu akili zake, sio wala madaktari. Akaona kwamba sasa hii inazidi hii, akachemsha salimia akanywa. Nikamkuta sasa ndio amezidiwa zaidi, anapiga miguu. Nikamwambia, we mama vipi? Sema, yani kwa nini hii miguu inanisumbua inawaka moto? Sasa nimeamua kunywa salimia. Na unaijua salimia inavyofanya kazi, moto unawaka tumboni. Ilibidi nimbebe nimpeleke kwa daktari, jamani jamani, mama yangu anakufa, amekunywa salimia. Nikapeleka na sufuria aliyokuwa amechemsha. Ilikuwa shughuli kufanya shughuli ili kwamba kuondoa salimia tumboni. Huna haja kukichemsha salimia. Salimia iko katika ibada. Chochea wewe maombi, imba sana, piga magoti, piga, anguka kifudifudi, Roho wa uzima atashuka, utashangaa. Mguu ulikuwa unawaka moto, ulikuwa unakufa ganzi, unaanza yani anakuhuisha. Hebu tuingie garage leo. Ibada hii ni garage. Wewe mwili wako tuupeleke garage. Tunataka kufanya overhaul. Haleluya. Ndani ya dakika chache, waimbaji naomba mje hapa tuimbe, alafu tumkaribishe Yesu Kristo katika ibada hii fupi, lakini ibada yenye matumaini. Na kama wewe unaumwa, tegemea mwili wako uishwe. Kama uumwi, muombee mwingine. Mwangalie mtu ambaye huwa anaumwa umwa, muombee. Muombee huyo. Wewe si huumwi? Mwache, acha. Lakini wewe muombee mwingine. Muombee yule kijana, muombee yule mtoto, muombee yule ndugu anasumbuliwa. Tunahitaji kuona mahekalu. Hekalu la Bwana liko sawa sawa. Hekalu la Bwana likae sawa sawa. Jina la Bwana libarikiwe. Mkono wa Bwana uweze kuwagusa watu hawa. Bwana wa majeshi apate kushughulika na miili yetu pia. Miili yetu ni hekalu la Bwana. Karibu pambio.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana. Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Hallelujah. Yes. Yes. Hallelujah.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Hallelujah. Yesu Kristo.
Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Hallelujah.
Gusa,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu.
gusa moyo wangu.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Bwana. Oh, gusa moyo wangu.
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Eh, Baba, naamini ukinigusa
Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Oh, gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Wangu Bwana.
Oh, gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Gusa, gusa, gusa moyo.
Oh, gusa, gusa,
Hallelujah. Oh, oh,
Naamini ukinigusa nitakuwa salama. Gusa,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu
gusa moyo wangu,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
gusa moyo wangu,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Oh, ninaamini Bwana,
Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Baba, gusa moyo,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu,
gusa moyo wangu Bwana,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
gusa maisha yangu,
Gusa, gusa, gusa moyo wangu Bwana.
Ninaamini Bwana,
Naamini ukinigusa nitakuwa salama.
Baba, gusa moyo,
Gusa, gusa moyo wangu,
gusa moyo wangu Bwana.
Jesus, gusa.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana
Yes. Yes.
gusa Yesu.
Hallelujah. Oh, wewe ni Bwana, wewe ni Mungu wetu, wewe ni Bwana wa uzima, wewe ni Bwana wa uzima.
Moyo
Wori karabosha. Bwana Yesu, tunaukaribisha katika ibada ya leo, katika ibada ya leo Bwana, utembelee watu wako, tembelea watu wako Bwana, tembelea mahekalu yako, tembelea Bwana, tembelea watu wako, tembelea Bwana, tembelea watu wako Bwana. Tumeazimia kukutafuta uso wako, tumeamua kutembea na wewe e Bwana, kukutembelea pia Bwana nyumbani kwako, katika jimina kwa watu wako. Tunakushukuru Mfalme, asante Bwana kwa sababu siku ya leo, siku ni njema, siku ya ajabu, siku ya miujiza, siku ya ajabu, siku ya matendo makuu. Tunakushukuru Bwana, maana Bwana wewe tunapokuita unaitika, unapoitwa Bwana unaitika, maana watoto wako wanazo changamoto, wanazo changamoto, wanayo maradhi, wanayo magonjwa ambayo yameendelea kuwatesa katika miili yao. Nasi Bwana, siku ya leo, siku ya leo tunawaleta mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Maana umesema ya kwamba tukikutafuta uso wako, tukikutafuta wewe utaonekana, utajibu maombi. Bwana umesema katika neno lako, tukiutafuta uso wako, tukinyenyekea, tukinyenyekea Bwana, wewe Bwana utashuka, wewe Bwana utashuka, utaiponya nchi yetu, utatuponya sisi, utatuponya sisi, utatuponya e Bwana maradhi tulio nayo. Bwana wa majeshi, umesema ya kwamba tuje mbele zako, tulete mizigo yetu. Wewe Bwana unatualika tuilete mizigo, nawe utatupumzisha katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Sasa e Bwana, ni nyakati za uzima, ni nyakati za kupokea uzima, nyakati za kupokea, nyakati za kupokea, nyakati za kupokea miujiza, nyakati za kupokea, nyakati za kupokea, nyakati za kupokea. Bwana wa majeshi, mfalme mwema, nyakati hizi Bwana ni nyakati ambazo Bwana ulishuka hata katika bustani, ukawaona wale watu ambao walikuwa wamejificha, ukawatafuta Bwana, ukawaita, ukawaponya dhambi zao, ukaponya hata miili yao ambayo ilikuwa katika hali ya kufa. Maana sasa Bwana walikuwa wamekufa, lakini wakafufuka. Sisi siku ya leo tunakuja mbele zako, tunakuja mbele zako. Ninauliza mkono wako wa neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai.